Tumekutana na baadhi ya waigizaji ambao wameguswa na msiba, na lakini tuko na Bwana Zembwela, JOTI na wengine wengine na ndugu yetu Bwana MUHOGO MCHUNGU.
Unajulikana?
Labda JOTI, habari yako?
Ujitaje saa ngapi?
Fresh.
Uko kwema?
Mimi niko kwema. Sijui wewe.
Umeona ni vyema ushiriki sehemu ya msiba wa mwigizaji Bi Hindu. Amekuwa ni pengine mchango mkubwa sana katika nafasi yake. Umeona ulikokuwa, usikae huko leo ushiriki hapa. Pengine binafsi kama mwigizaji umeguswa kwa namna gani?
Sio nimeona. Msiba ni ibada. Msiba ni ibada na ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba popote unapotokea msiba lazima ushiriki. Lakini ukiacha hilo, huyu ni mama yetu. Tumemkuta kwenye sanaa, ametupokea, ametulea, ametutunza. Kwa hiyo sisi tunasema tunaenda tunamzika mama yetu. Bi Hindu ni msanii mkongwe na sisi ni kama watoto wake ambao tulikuwa tunamtazama wakati tulikuwa wadogo. Tumefanya naye kazi na mpaka leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tuko hapa na tunamtanguliza mama yetu sehemu ambayo patakatifu.
Tumefurahisha namna ambavyo umewasilisha, lakini pia uliwahi kupata nafasi ya kufanya naye kazi pengine kwa ukaribu huo ambao ni wa kitasnia kati ya mwigizaji na mwigizaji.
Niliwahi lakini tulikuwa kwenye competition. Wakati niko mambo hayo, wao walikuwa Kaole. Na nadhani ndugu yangu mzee mwenzangu anajua, kina Novatus, MUHOGO MCHUNGU, Zembwela wanajua kipindi kile wakati tulikuwa tuna zile bato. Kuna makundi mengi ambayo ndio tulikuwa tunafanya vizuri zile. Hapo unakuta Kaole, unakuta mambo hayo, unakuta Splendid, unakuta Kidedea. Unafikiri wewe ulikuwa mdogo sana, sema urefu tu uliokuwa nao, lakini wewe ulikuwa ni mdogo sana enzi hiyo. Yeah, kwa hiyo huo ndio ulikuwa ukaribu wetu. Yes, na tulikuwa tunatazamana kuhakikisha kwamba hao wenzetu wakifanya hivi na sisi lazima tutafanya hivi. Yes.
Na kuna utambuzi wa kiheshima ambao umefanyika kwa maana ya salamu zimetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu za pole na ameweka wazi kwamba anaguswa na tasnia endapo inapitia changamoto kama hii. Ametoa ujumbe jana kupitia mitandao, lakini pia ingine tungetamani kusikia kutoka kwenu utambuzi huu kwa ninyi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa anawatambua kwa design hii, kuona mnapata changamoto, anakuwa sehemu ya changamoto, mnaipokeaje kama waigizaji?
Swali la nani?
Pia yeye ni mdau.
Anja la muhogo ba. Wewe mzee, unalipokeaje?
Bwana Muhogo, tusikie kutoka kwako, pengine akuguswa kwa Mheshimiwa Rais anapojitoa na kuonesha kuwa ni sehemu ya tasnia, anawatambua na anawaona chochote ambacho mnakipitia, anakuwa miongoni mwa wanaoguswa.
Kwanza niseme Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli sisi ametupa heshima kubwa. Kitendo chake cha kuigiza katika Royal Tour ili imetupa heshima kubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ili mradi ameingia kwenye kazi yetu, basi lazima atujue sisi kwa sababu ndio wadau. Unaona? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi tunajua kabisa kwamba yeye anatujua kindakindaki na tunaona, yani njia ilikuwa ionekane, ilikuwa ina ukungu, lakini sasa hizi ule ukungu umeanza kuondoka, njia inaanza kuonekana. Tuna imani kabisa kwamba hiyo Royal Tour inayokuja sasa na sisi tutakuwemo kama wasanii waigizaji. Yeye tunacheza na mama kwa sababu yeye akishakuwa msanii basi tutacheza naye, tutapigwa kati wote, tukiambiwa turudie wote, tukiambiwa close up wote, basi hivyo. Tuna imani hiyo.
Mama amekuwa sehemu ya tasnia kwa asilimia kubwa, na amekuwa akitambua kwamba kila mnapopiga hatua anaonyesha kwamba katambua uwepo wenu. Kila mnapopata changamoto anakuwa sehemu ya changamoto. Nini la kusema kwenda kwa Mheshimiwa Rais kwa kila ambacho anakifanya juu yenu?
Sisi tunampa hongera yeye. Tunampa hongera kwanza, lakini pia sisi kwa upande wetu sasa tugeuze changamoto kuwa fursa. Zile changamoto tuzigeuze kuwa fursa, kwa sababu changamoto ya usafiri, mtu akatengeneza basikeli, akaja akagundua pikipiki, akaja akagundua gari, ikaja mpaka ikafika ndege. Kwa hiyo bimana ni kwamba kila changamoto inayokuja itafutie maarifa ya kuifanyia kazi. Tengeneza nani changamoto iwe fursa.
Shukrani sana.
Asante.
Labda Bwana Novatus.
Utaniuliza maswali ambayo si ya serikali.
Sasa.
Yule mwenyekiti wa CCM.
Okay. Sawa sawa.
Ndio maana nimekupeleka kule. Sisi tuulize ya kawaida.
Turudi kwako Bwana Novatus.
Mimi nitamalizia.
Umekuwa pia miongoni mwa waigizaji ambao ni wakongwe na pengine uliwahi kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na Bi Hindu.
Muhogo, na shida na wewe. Mama maliza, na shida na wewe.
Ametutoka, ameacha pengo na mmeona muwe sehemu ya kumsindikiza. Pengine tusikie neno kutoka kwako kama mwigizaji, kama aliyeguswa pia.
Kwanza mimi nilifika Kaole mwaka 1999 katika ule uanzilishi wa kwanza, yeye ndo alinipokea. Sawa, alinipokea hapa Kaole. Hata michezo ya kwanza Tulicheza mimi, yeye, Swebe, ndio ilikuwa michezo ilinipa mimi maarufu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkumbuka kwa sababu alinipokea na alinipa miongozo, na hata nyumba yake ndio tulikuwa tunarekodia mara kwanza kwanza. Kwa hiyo mimi namkumbuka na nilikuwa katika watu ambao familia sehemu ya karibu nilikuwa napita sana hapa kumuona. Kwa hiyo ni mama yangu ambaye amenilea, walinipokea mapema. Kuna mama wawili walinipokea, walikuwa yeye na Bi Mwenda. Kwa hiyo walinipokea vizuri sana. Kwa hiyo ni moja ambao kitu ambacho nitamisi ni yeye kunipokea mimi Kaole. Toka kipindi niko kijana mpaka sasa hivi nimeshaanza kuwa mtu mzima, karibu miaka 25.
Na pengine labda pengine kwa hiki mmejifunza jambo, mnaweza kukumbusha jambo kwa waigizaji, kwa jamii pia, kwa sababu kama wamesema baadhi ya waigizaji hapo kwamba msiba ni ibada. Anapotangulia mwenzetu kushiriki mazishi ni ibada. Una lipi la kukumbusha kwa waigizaji, kwa wanatasnia, kwa wanajamii pia kupitia hiki ambacho ni msiba kwa jamii?
Mimi nachoomba kitu kimoja tu, tuungane, kwa sababu nimefurahi kuna watu sijakutana nao siku nyingi sana. Ndio kama akina ndugu yangu ila sijaonana naye siku nyingi, nimekutana naye JOTI, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kikubwa ni tuungane. Tukishaungana kila kitu kitaenda vizuri kabisa.
Shukrani sana. Zembwela, wewe pia ni mwigizaji, wewe pia ni mwanatasnia, wewe ni mwanajamii yetu na umeguswa kwa namna kubwa, ndio maana pengine umeshiriki hapa. Miongoni mwa walioshiriki lazima tumtaje pia Zembwela. Tuambie umeguswa kwa namna gani, lakini pia ni kipi ambacho umejifunza kupitia hiki ambacho kimetokea kama ibada kwa jamii.
Kama Nova anavyokuambia, unajua Kaole ni neno la Kiswahili linalopatikana huku pwani, nafikiri la Kizalamu kwa watu wa pwani huku wakimaanisha kaone. Na mimi nilijiunga Kaole miaka hiyo ya 99 2000, na aliyenipokea ni Mzee Pwagu, Mzee Kipara, Crisant Mwenga, Bi Hindu, ndio alikuwa wakuu wa kikundi. Japo nilikutana na mkosi kidogo katika watu ambao waliokuwa hawaniamini kama mimi ni raia wa kawaida ni Bi Hindu Suleiman. Bi Hindu alikuwa haamini kama mimi nipo Kaole kama msanii, alikuwa haamini kama mimi ni raia wa kawaida, kama ambavyo ninavyobatizwaga hayo majina kwamba nilienda pale kwa sababu zingine nje ya sanaa. Lakini kadri ambavyo nilivyokuwa mimi natumia sana mawani meusi haya ambayo nimeweka mfukoni hapa, na ni mtu ambaye mara kadhaa huwa anachomekea chomekea sana. Sasa miaka ile kijana wa rika langu ilikuwa kuchomekea kidogo ilikuwa ni tabu kidogo, na ule usmati uwepo na mawani muda wote, namna ya maisha yangu sio ya kujichanganya sana Bi Hindu kidogo ilikuwa inampa tabu ile, akawa anawaambia bwana huyu si mwenzetu. Ulikuwa ni utani wake kawaida. Kwa hiyo ilienda hivyo, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeishi karibu na Bi Hindu hata katika kuugua kwake na hata wakati huu akiwa na afya yake. Kulikuwa na kazi moja hivi naifanya ya kuisaidia nchi yangu, na moja kati ya kundi ambalo nilikuwa nalitumia kuweza kuwarekodi ni wasanii wazungumze katika namna ya kipekee, na hizo ndio kazi zinazoniponzaga. Kwa hiyo nilikuja pia kwa Bi Hindu hapa hapa kwake, nikaja nikafanya naye mahojiano. Nafikiri kama miezi miwili hivi imepita, miwili michache, akiwa na afya njema tu, na alikuwa na harusi ya kijana wake. Kwa hiyo nilikuja nikashiriki naye, tukakaa, tukafanya mahojiano, tukaongea mambo mengi tu, na kuna mtu alikuwa anamtafuta akanichuma nimkutanishe naye na vitu vinafanana kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mama yetu kwa wasanii, ila nasikitika zaidi kwa kuondoka kwake kwa sababu tumempoteza msanii mwenye utambulisho sahihi wa lugha ya Kiswahili. Bi Hindu katika historia yake ya sanaa hajawahi kuchanganya lugha ya Kiswahili na lugha nyingine yoyote kufikisha ujumbe, na ilikuwa ni utambulisho wa watu wenye rafuzi na rahaja za Kiswahili kwa wakazi wa Dar es Salaam. Bi Hindu ni mwana mzizima kweli kweli. Wazee wengi ambao wapo hasa wakina mama hawa wengi wamekuja Dar es Salaam. Hata kama Kwa miaka mingi, lakini wamekuja wakina Bi Mwenda, wakina Bi, yani wale waliokuwa wamezaliwa Dar es Salaam waliobakia hasa wazao wa Dar es Salaam, Hindu Suleiman. Ndio maana hata uongeaji wake uliona ulikuwa umeibeba sana Dar es Salaam, ulikuwa umekibeba sana Kiswahili kile cha ndani, methali, mafumbo. Hawa watoto wote unawasikia kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine wanaochamba chamba hawa, na kama walipita kwenye sanaa basi ili waweze kumchamba Bi Hindu ilibidi wao watengeneze troops na bado watatulia na watarudi nyumbani. Alikuwa anaweza akamwambia neno la busara mpaka la kukereketa, na hiyo ndio ulikuwa uwezo wake, na alikuwa anachagua eneo. Na watakosa vitu vingi sana hawa mabinti wa sasa ambao wako kwenye tasnia ya sanaa, kwa sababu Bi Hindu, moja kati ya sifa yake, yeye alikuwa hakuoni unafanya baya alafu akalisemee pembeni. Kama binti unafanya sanaa na mlevi, Bi Hindu atakuvaa moja kwa moja. Unatuzalilisha wanawake.
Kwa namna yake
Kwa namna yake na misemo utakayoila, methali, mafumbo na vichambo, akili itakukaa sawa. Sasa mtu wa namna hiyo kwa mabinti amepotea. Na hata sisi vijana alikuwa na maneno yake akikwambia mawili matatu, kama umekengeuka unakaa vizuri. Kwa hiyo tumempoteza mama, tumempoteza nyakanga, tumempoteza kungwi katika malezi ya kijamii ndani ya wasanii.
kabisa. Na ulipata nafasi ya kufanya naye mahojiano na ukapata ule wasaa wa kukaa naye karibu, pengine kwa wakati huo unadhani ulipata kitu special kiasi gani kabla ya kuondoka kwake?
Kwanza Bi Hindu alikuwa ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu na mategemezi yake mengi sana ni kwa Mwenyezi Mungu, hasa katika mitihani ya maradhi aliyopitia. Kwa hiyo katika muda ambao ameinuka tena na nikapata nafasi ya kuongea naye, aliniaminisha sana kuendelea kusimama katika kuamini katika Mungu, kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa kila jambo. Na moja kati ya vitu ambavyo viko vingi nilivyovipata kutoka kwake ni kuamini tunapaswa kumtegemea Mungu, kujituma, kujiamini, kujishusha, kujinyenyekeza na tuache kujiinua, kwa sababu mwisho wa siku ajikwezaye atashushwa, bali ashushwaye atakwezwa.
Asante sana, shukrani sana Mswahili.
Shukrani sana. Asante sana.